Naam, ni matumaini yangu mzima tena buheri wa afya tele na umebarikiwa kwa siku nzuri kabisa. Leo ni siku nyingine nzuri, siku safi, siku yenye baraka tele ndani yake. Tunakutana tena katika meza ya michezo ya Mauya TV Online na tunakutana tena katika kuangazia zile dondoo za kimichezo ambazo zinashika vichwa vya habari katika siku nzuri kabisa leo, ikiwa ni tarehe 17 ya mwaka 2023. Na kwa siku leo katika zile tetesi mbalimbali ambazo zimeshika vichwa vya habari kwa siku nzuri kabisa hii ya leo, kiungo mshambuliaji wa Zanaco Abraham Siankombo yuko mbioni kujiunga na Yanga katika dirisha hili la usajili. Ana umri wa miaka 25, ana kasi na anaweza kufunga pia akitokea pembeni. Bwana huyo ni kiungo ambaye anahusishwa na klabu ya soka ya Young Africans. Lakini ya Yanga inatajwa kuwa ukingoni kufikia makubaliano ya kumsajili mshambuliaji Sudi Abdalla kwa uhamisho huru baada ya mkataba wake na miamba ya Malaysia kukamilika. Na Sudi mwenye umri wa miaka 23 ni raia wa Burundi, anatarajiwa kusaini mkataba miaka miwili na kutumikia mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau wana fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Sudi ambaye aliwahi kuvitumikia vilabu vya Vitalo FC ya Burundi, Al Nafta ya Misri na timu ya taifa ya Burundi, anatarajiwa kuziba pengo la Fiston Mayele. Lakini klabu ya Yanga imemalizana na klabu ya Pyramid FC ya Misri kufikia makubaliano ya kuuza mshambuliaji wao Fiston Mayele. Makubaliano binafsi kati ya Mayele na klabu ya Pyramid FC yameshafikiwa, hivyo imebaki Mayele kusaini wiki hii. Bana, wiki hii Fiston Mayele ataendelea kutia saini, ataendelea kusinya katika kikosi cha Pyramid. Young Africans imemuuza Mayele kwenda Pyramid kwa zaidi ya bilioni 2 kama chanzo kutoka Pyramid kinavyoeleza. Ni rasmi, Mayele atakuwa mchezaji wa kwanza kutokea Tanzania kuuzwa gharama kubwa tangu ligi kuu soka Tanzania bara kuanzishwa. Lakini mchezaji huyo wa Young Africans pia atakicheza hapo katika klabu hiyo ya Pyramid. Lakini kuna uga wa kimataifa ambako Liverpool wanatazama kumnunua kiungo wa Manchester City ya Uingereza Kalvin Phillips mwenye umri wa miaka 27, wakati Fabinho anakaribia kuhamia Saudi Arabia. Wakati huo mwingine West Ham wako kwenye mazungumzo ya kumsajili kiungo wa Ureno Joao Philip mwenye umri wa miaka 27 kutokea Fulham, huku Erik ten Hag yuko tayari kumuuza kiungo wa kati wa Manchester City, Manchester United na Scotland Scottish Stormy kwa miaka 25 ili kufadhili uhamisho huu katika msimu wa joto. Bwana anaitwa Ibrahim Mgaya.